Karibu sana mtazamaji wa kituo hiki cha Nuru ya Ulimwengu. Siku ya leo nimekukaribisha kwa ajili ya kuwa na mafunzo ya Biblia. Kwanza kabisa, kituo hiki ni kituo ambacho kitatuelekeza katika kuinuliwa kiroho. Kituo hiki kitatuelekeza katika kupata ujumbe wa Mungu. Na zaidi ya hayo, na kukumbusha ya kwamba upate kusubscribe hapo chini, ulike na ushare ili yale yatakayotokea uwe wa kwanza kuyapokea. Na kabla ya hapo na kabla ya kuendelea, nilikuwa nakuuliza tukapate kufungua kwa maombi. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nakushukuru nikisema ni asante, maana wewe ni Mungu. Asante Baba, maana umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa Bwana mbinguni kimbilio letu. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya mzee huyu. Baba, nambariki kwa damu yako, nambariki kwa damu yako Jehova. Muonekanie, mtendee mema yote tutakayojifunza Bwana, ukapate kutubariki. Asante Yesu, maana umesikia na kutenda. Bariki kituo hiki na wasimamizi wa kituo hiki, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen, amen. Kwa hivyo mtazamaji, siku ya leo nimekukaribisha kwa ajili ya andiko moja kufungua chaneli hii. Kwa hivyo naomba tukapate kusoma maandiko katika kitabu cha Methali sura yake ya 8 mstari wa 17. Na maandiko yanasema ya kwamba nawapenda wanaonipenda. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba nawapenda wanaonipenda, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema katika kitabu cha Methali ya kwamba nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Kwa hivyo maandiko yamesema wazi, na maandiko ni kioo. Mtazamaji wa kituo hiki, kituo hiki kinatuelekeza mahali pazuri, na neno hili ni neno ambalo linatuinua kiroho. Haleluya. Neno hili ambalo tumesoma kutoka kitabu cha Methali ni kwamba Mungu anasema ya kwamba anawapenda wale wampendao, na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa hivyo inalingana wewe uko upande gani? Upande wako ni upi? Ni upande wa kumpenda huyu Yesu ama ni upande upi? Na kama unampenda huyu Yesu, fanya kwa bidii, mtafute kwa bidii na utamuona, kwa sababu lengo letu ni kumuona huyu Mesia, ni kumuona huyu Mungu wetu, huyu Yesu aliyetufia msalabani. Lengo letu ni kumuona. Haleluya! Ili anapokuja wakati ule ambao umetabiriwa kwa maandiko ya kwamba atakuja kulinyakua kanisa, tuwe wa kwanza kunyakuliwa pamoja naye. Hivyo tutakuwa tumekwisha kumuona. Haleluya! Kwa hivyo leo hii ni siku ambayo imekuwa siku ya kwanza kukutana pamoja nawe, siku ya kukutana pamoja nawe kwa ajili ya kufungua kituo hiki, na tumekifungua kwa andiko moja, na Bwana Yesu akubariki. Kwa hivyo nakuomba ukapate kufuatilia mengi yako mazuri yako na ambayo ni matamu sana, matamu ya kiroho ambayo yatakuinua kiroho, yatakuchenga na yatakuandaa kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo tunafikia hapo na tuendelee kufuatilia. Na Bwana akubariki sana mtazamaji, mahali uliko, wewe pamoja na marafiki wako, wewe pamoja na ndugu zako, wewe pamoja na familia yako. Jehova awe pamoja nawe. Amen. Amen. Karibu sana mtazamaji wa kituo hiki cha Nuru ya Ulimwengu. Siku ya leo nimekukaribisha kwa ajili ya kuwa na mafunzo ya Biblia. Kwanza kabisa, Kituo hiki ni kituo ambacho kitatuelekeza katika kuinuliwa kiroho. Kituo hiki kitatuelekeza katika kupata ujumbe wa Mungu. Na zaidi ya hayo, na kukumbusha ya kwamba upate kusubscribe hapo chini, ulike na ushare, ili yale yatakayotokea uwe wa kwanza kuyapokea. Na kabla ya hapo na kabla ya kuendelea, nilikuwa nakuuliza tukapate kufungua kwa maombi. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nakushukuru nikisema ni asante, maana wewe ni Mungu. Asante Baba, maana umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa Bwana mbinguni kimbilio letu. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya mzee huyu. Baba, nambariki kwa damu yako, nambariki kwa damu yako Jehova. Muonekanie, mtendee mema yote tutakayojifunza Bwana, ukapate kutubariki. Asante Yesu, maana umesikia na kutenda. Bariki kituo hiki na wasimamizi wa kituo hiki, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa hivyo mtazamaji, siku ya leo nimekukaribisha kwa ajili ya andiko moja kufungua chaneli hii. Kwa hivyo naomba tukapate kusoma maandiko katika kitabu cha Methali sura yake ya 8 mstari wa 17. Na maandiko yanasema ya kwamba nawapenda wanaonipenda. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba nawapenda wanaonipenda, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema katika kitabu cha Methali ya kwamba nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Kwa hivyo maandiko yamesema wazi, na maandiko ni kioo. Mtazamaji wa kituo hiki, kituo hiki kinatuelekeza mahali pazuri, na neno hili ni neno ambalo linatuinua kiroho. Haleluya. Neno hili ambalo tumesoma kutoka kitabu cha Methali ni kwamba Mungu anasema ya kwamba anawapenda wale wampendao, na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa hivyo inalingana wewe uko upande gani? Upande wako ni upi? Ni upande wa kumpenda huyu Yesu ama ni upande upi? Na kama unampenda huyu Yesu, fanya kwa bidii, mtafute kwa bidii na utamuona, kwa sababu lengo letu ni kumuona huyu Mesia, ni kumuona huyu Mungu wetu, huyu Yesu aliyetufia msalabani. Lengo letu ni kumuona. Haleluya! Ili anapokuja wakati ule ambao umetabiriwa kwa maandiko ya kwamba atakuja kulinyakua kanisa, tuwe wa kwanza kunyakuliwa pamoja naye. Hivyo tutakuwa tumekwisha kumuona. Haleluya! Kwa hivyo leo hii ni siku ambayo imekuwa siku ya kwanza kukutana pamoja nawe, siku ya kukutana pamoja nawe kwa ajili ya kufungua kituo hiki, na tumekifungua kwa andiko moja, na Bwana Yesu akubariki. Kwa hivyo nakuomba ukapate kufuatilia mengi yako mazuri yako na ambayo ni matamu sana, matamu ya kiroho ambayo yatakuinua kiroho, yatakuchenga na yatakuandaa kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo tunafikia hapo na tuendelee kufuatilia, na Bwana akubariki sana mtazamaji, mahali uliko, wewe pamoja na marafiki wako, wewe pamoja na ndugu zako, wewe pamoja na familia yako. Jehova awe pamoja nawe. Amen. Amen.